Mimi najulikana kama Dennis Wanjala na nataka kusema namna hii, kesho ni siku ya maandamano.
Sauti, sauti, unakuwa na sauti.
Nasema kesho lazima sisi wote tutoke. Ule mwenye anasema ati kesho hakuna maandamano anaota mchana. Sisi wote tutaingia hiyo town, ukatae ukubali. Hiyo town si ya mama ya mtu, sio ya mama Gachagua, sio ya mama ya Ruto, sio mama ya huyo mwingine anaitwa Koome, sio yao. Hiyo town ni yetu. Kwa hivyo wajue ya kwamba hiyo town tutaingia, na sisi maandamano yetu ni ya amani. Yeye akileta tear gas, shauri yake. Na pia maandamano bila tear gas sio maandamano. Nataka kuambia Kalonzo, kama utaenda huko Ukambani ati unatembea kwa barabara, unatembea aje bila tear gas bwana? Hiyo ni maandamano gani? Kalonzo alikuwa anatuenjoy ile siku bwana, ako tu na pikipiki mbele eti anafanya maandamano bwana. Hiyo ni maandamano nyinyi mkiona? Kama Wakisii walivunja rekodi wakaweka maandamano ikakuwa tabu, eh? Huku Western ilikuwa hivyo hivyo, ati Mkamba anatembea ati anaogopa tear gas. Bwana, Mkamba wasituenjoy, na kama wanataka hiyo njia ya kuli tear gas, Raila siachie Kalonzo. Si wanaanza kusema eti Raila akae nyuma, eti Kalonzo aendeshe hii kitu. Huyu Kalonzo hata akiona tear gas peke yake anakimbia. Alafu hapa anasema eti Raila amwachie, aachie nani? Bwana, kama ni Kalonzo wa Raila unataka kuachia, ujue hata maandamano hatutaenda, tafadhali tuende kazi, sababu Kalonzo ni mwoga. Kwanza mwanzo ndiye alisema ati Raila abaki nyuma. Bwana baba, siwache hii kitu 2027 baba kwa ballot. Kalonzo kitaka ufuate Raila ama uache, hatutakupembeleza. Kama ni mwanaume, kesho Ukambani mkule tear gas tuone. Asante.
Sawa.